Tunaweza sema kama FARDC iko mmoja ya watu ambao wako na insécuriser population mu territoire ya mu province ya Ituri, ama tunaweza sema gouvernement congolaise ndio iko à la base ya ile insécurité. Jambo jambo sana, tunawasalimu nyote popote mko natufuata. Sie ni Analysons Congo. Leo Analysons Congo Swahili ama AK Swahili. Leo tuko tarehe 2 ya mwezi wa 3 mwaka 2026. Tunakuya mbele yenu tena kuweza kuanalyser pamoja na nyinyi. Tunawaomba sana mtusaidie, kama ndio mara yako ya kwanza natufuata hapa, ujiabonner, like na upartage na ubakie ukuwe connecté nasi. Alors, mmoja wa makamanda wa FPI wa FPIC, pardon, wa FPIC. FPIC ni moya katika makundi ambaye inapigana ndani ya province ya Ituri. FPIC ni kusema Front Patriotique Intégration du Congo. Moya wa viongozi ama kiongozi wao ambaye anaitwa kwa jina Herode alionekana leo, hapana leo, alionekana siku zenye zinapita akiwa anavaa tenue ya mpya ya FARDC, na kwa ile kuvala tenue ya mpya ya FARDC inaleta sawa kujiswali mingi. Tuelewe kwanza FPI, FPIC, excusez lapsus yangu, FPIC iko moya parmi ma groupe armé yenye inaopérer mu province ya Ituri na iko situé exactement ngambo ya Irumu, territoire ya Irumu. Par contre, FPI iko majoritairement défendant la cause peut-être ya kusema iko na défendre Balendu. Parce que unajua sote kama mu conflit ya Ituri iko na opposé la plus grande part ina opposé communauté mbili, Hema na Lendu. Na FPIC iko moya ya communauté Lendu ambaye inajiopposer aussi na kusema iko mouvement ya protection communautaire, kama tunaweza sema juu bote biko nasema wana protéger communauté. Codeco inasema na protéger communauté, CRP inasema na protéger communauté, FPIC inasema na protéger communauté, FARDC nayo inasema na protéger batu yote. Sasa ule komanda wabo Herode ku picha na sawa ile nimewaonesha, unaona anavala tenue ya FARDC. Kuvala tenue ya FARDC, problème yayo inakuwa wapi? Kwa sababu ile tenue ni tenue za mpya, ni tenue zenye FARDC anatoka kugabulia bajeshi yake haiyakuwa hata siku mingi. Alors swali najiuliza sa, comment se fait-il que yeye kama mouvement rebelle, gisi tunaweza sema juu haiko régulier, comment anaweza jiretrouver na uniforme ya FARDC? Est-ce que ni kusema FARDC iko napatia gouvernement congolais, inapatia ba milicien ya Codeco, ya plutôt ya FPIC na bapatia matenue? Est-ce que iko napitikana mu niveau provincial wala namna gani? Musiku zenye zinapita, plusieurs fois ba accusation ilitomber sur le gouvernement, kwa sababu tuliona na année passée kulikuwa ba mingi ba troupe ya Codeco enye ilikuwa na opérer conjointement na pamoja na ba FARDC, na gisi ilikuwa na opérer na ba FARDC, ilikuwa inaonekana kama FARDC inabapatiaka msaada ya silaha juu baweze bajiretrouver ku ligne de front, bapigane, bapambane na adui zingine. Sasa leo ikionekana kama tenue ambaye haiyakuwa hata na miezi 2, haiyakuwa na miezi 2 au miezi 3 enye bana déployer, banapatia, banafanya dotation, banadoter, mu terme militaire banasemaka dotation, kubapatia ma uniforme, matenue ya mpya. Aye ile tenue haiyakuwa hata na siku inajiretrouver mikono ya ba rebelle. Est-ce que gouvernement congolais inakuwaka na supply ama inakuwaka na appuyer ba rebelle, wala gouvernement congolais haikuwaki na appuyer ba rebelle? Ma question ziko mingi. Kwa ile question kuko un peu de confusion na kuko un peu de flou enye à la fois tunaweza chongea gouvernement na hatuwezi ichongea, kwa sababu ndani ya ile eneo ya Ituri bajeshi mingi benye biko mu Ituri ni bajeshi kwanza benye habiko bien traité, c'est-à-dire banaweza kuwa basoda banabapatia ile ma uniforme, matenue, mais sa banajiretrouver ku front wala bila ku front wala maisha ya kila siku habiko napata salaire mzuri, na ile manque yabo ya kutokuwa na salaire mzuri iko l'une de moyens et l'une des causes yabo kufanya bo peke banakuwazaka banaujisha matenue yabo. Basoda kwanza bo peke banaujisha matenue yabo juu abakule mzuri, abapokee mzuri. Ile ni kitu ya kwanza. Jambo la pili, mwa ile ile contexte, mu province ya Ituri affrontement ziko mingi, na sama affrontement ziko, il est possible que d'une manière ou d'une autre soda mwa anaanguka ku front, anakufa. Sa anakufa, banatosha tenue yake, banaenda nayo. Ndio vile basoda wanafanyaka, mwana anakufa banamtosha tenue.
Kama ni ya mpya anaangalia, ah, hii tenue ni ya bien, banamtosha bata muzika nayo, banamvalie mwingine, anakamata anaenda nayo. Jambo ingine ile nao ni moyen ingine. Jambo ingine, viongozi bo peke ba jeshi banaujishaka matenues juu ya nini? Ukiangalia mzuri, kuko souvent ma lien entre zile groupes armés na ma gouvernement local ou bien des politiciens locaux, juu ile magroupe armé mara mingi haikwake magroupe armé ya kudéfendre communauté gisi nasemeka, mais ni magroupe armé enye na répondre kuma besoin ya bapoliticien juu ya kuweza kufanya ke baba protéger, baweze kulinda minerais zao, baende kubalinda maproblème ya ba macarrières. Ukiangalia dans la plupart des cas, sa biko nasema maatrocité, banasemaka tu atrocité zenye batu balifanya ngambo ya AFC bar M23, balifanya huku, balifanya huku, mais kusema atrocité yenye gouvernement, yenye batu ya ngambo ya gouvernement ilifanyika iko impossible, puisque juu bale ile staff ya bale batu yote, kila mtu iko na mkono yake kulingana na vile vitu iko nafanyika, iko na ka groupe armé yake, iko na ka groupe armé yake, iko na ka groupe armé yake. Sasa ile kukuwa na magroupuscule ya magroupe armé, facilement banaweza jiretrouver bana bapatia d'une manière ou d'une autre, bana badoter na zile matenues za FARDC. À la fois que la FARDC iko responsable ya binyi biko napita, donc le gouvernement congolais iko responsable yabyo, à la fois aussi les politiciens sont responsables, mais aussi il se peut que nabo biko na njia zabo zingine za kuikutana. Mais toute la question, ku armée yote yenye ko normal, rebelle hawezi kuwa na uniforme yao. Ndio maana unakutanaka M23 iko na tenue zake zenye haziko za gouvernement, na gouvernement iko na matenues yake. Mais qu'est-ce qui fait que souvent ma groupe rebelle inakuwaka na uniforme ya FARDC? Na hapa nabaonesha preuve, ile tenue haiyakuwa na siku banatoka kufanya dotation, banatoka kupatia basoda, yo ile najiretrouver mkono ya barebelles. Mnaona namna gani? Est-ce que ni kosa ya gouvernement wala haiko kosa ya gouvernement? Kulipitikana jana kwa aéroport ya Bangoka, AFC iliweza kularguer ma drone. Selon gouvernement ya Kinshasa, banasema non, ilirater, haikuatteindre cible yake, ilikuwa 4 largage, ilikuwa ma heure différente. Mpaka sasa hatuyasikia communiqué ya M23. Mais kuko video moja iko naonesha ile largage, inaonesha que aérogare moja ya Kisangani ilikuwa touchée. Sasa na ya pili ilianguka ku tarmac makati avion ya CAA ilikuwa natafuta atterrir wala ilikuwa iko na fanya atterrissage yake. Cela sous-entend que haikurater cible yake. Cela sous-entend que kuko benye ilikuwa natafuta, mais au moins kuko fasi zilikuwa hata. Ndio maana niliweza sema dans d'autres analyses, nikasema kama tukiendelea tuna négliger hii vitu viko napitikana, tutajiretrouver un jour tunaanguka mshida yenye batu hawataweza toka ndani. Jiswali we peke, batu biko ku plus de 1000 km banapiga drone. Question, zile drone haiko gouvernement njo kunajipiga azo? Mimi nasema juu ya nini nasema vile? Watu wataniuliza, ah, haiko gouvernement tajipiga drone? Na kujibia, kuko baalliés ba gouvernement mwa ile zone, na zile drone haziwezi pita na bale baalliés abayaziautoriser. Cela veut dire que gouvernement kunajipiga madrone au travers baalliés bake bila kujua. Allié principal wake mweko mwa ile zone, bon, naweza sema baalliés bawili kwanza, kuko Sudan na kuko Uganda. Hakuna opération, mouvement yote inaweza pitikana dans les airs Uganda haicontrôler, Uganda napashwa hiyo biko napitikana. Hakuna mouvement yote napashwa pita Sudan hiyo biko napitikana. Sasa d'une manière ou d'une autre, c'est-à-dire bale ba alliés ya gouvernement, kuko mtu mwenye alifungula mlango, anafungula brèche juu kitu ifanyikane. Pendant ce temps, gouvernement congolais ikingali naendelea na lalia mayai, iko naona saba biko nafanya kange, biko nafanya mza, lakini ina interpeller batu yote kufungula macho na kufungula masikio. Ndio maana nilisema usishangale siku watu tunashtuka drone moja ilianguka Kinshasa. Nisikie mwenye anaanza mchezo ya drone ni mtu alitoka Kinshasa. Siku moya wanaweza piga kitu moya hivi Kisangani tena, juu kama hii répétition inafanyika hivi, hata uko kitu iko na cible Kisangani. Na tusisahabu sie bote kama kwenye madrone ziko natoka Par exemple, mu Sud Kivu, on sait déjà kwenye drone ziko natoka na ile centre ya commandement yayo, lakini bapatia jina ya kufasi kwenye zile drone ziko natoka mu Sud Kivu inajulikana. Cela veut dire sa batabomola ile centre ya sa bataibomola nayo na kwenye iko natoka mu Sud Kivu. Usisahau kama Burundi nayo iko na centre kwenye madrone ziko natoka. Cela veut dire Burundi ndio inaweza kuwa target. Deux, zenye ziko natoka Kindu inaweza kuwa target. Zenye ziko natokea Kisangani inaweza kuwa target, na kwenye ziko natokea Kinshasa nako kunaweza kuwa target. Bien que ziko natokea Kinshasa, mais Kinshasa iko na base, iko na bingine vyote, nako kunaweza kuwa target. Parce que maintenant inakuwa bana target ma target, banasema ni bana cible, excusez-moi kwa sababu kijiita ma target, bana cible ma cible zote zenye ziko cible za kijeshi. Ni kusema drone itatuletea problème ya drone. Ah, sijue kama mu version Swahili mtapenda tuendelee, tunafanya pia analyse ya vitu vilivyo napitikana mu niveau international par rapport na hii vita ya Iran na Israel na États-Unis. En tout cas, kipenda unaweza tia mu commentaire, tutaweza fanya analyse. Sijue unaona nini na histoire ya madrone. Sujet zetu mbili tunatoka analyser histoire ya madrone na histoire ya matenues militaire. Responsabilité tutaipatia nani? Na kuchunga kuklami. Jambo jambo sana.